Hapa kuangazia hili tatizo ambalo tulionalo hivi sasa. Ni siasa ambayo imekuwa ikipigwa mara kwa mara, na mara nyingi wakati ambapo unakuta kunakuwa wakati wa kampeni pia swala la msitu wa Mau limekuwa likijitokeza, na ni hali ambayo imekuwa ikiwapa wasiwasi baadhi ya watu ambao wanaishi kule ndani. Inafahamika kwamba hii ni sehemu ambayo imetengwa na serikali, mojawapo ya vinu vitano vile ambavyo vinazalisha maji, yani water towers, iko pale katika msitu wa Mau. Kuna mambo mingi sana yanayoendelea ambayo yanachangia zaidi katika, kwa mfano, masuala ya maji, miti pale ambayo iko, lakini shughuli za binadamu ambazo zimekuwepo na nitasema bado zipo hivi sasa. Kama mwanahabari, maanake nilitembea ile eneo na nikakuta kuna shughuli zinazoendelea. Haya ni baadhi tu ya athari ambazo zinapelekea kutokuwepo kwa huu msitu wa Mau ambao ni tegemeo kubwa sio tu katika eneo hili letu la Kenya, bali hata kwa mfano mataifa kama vile jirani ya Tanzania ambao wanaotegemea pia maji kutoka maeneo yale, mataifa kama ya Misri, manake kuna mito pale inatoka kwenda kutengeneza mto ule wa Mara na unaingia katika sehemu ya Masai Mara kule, unasaidia katika shughuli nyingi. Mojawapo ya ajabu zile ya saba ya duniani ni ile wale mbogo wanaotoka katika maeneo ya Serengeti na kuingia Mara, shughuli ambayo inaendelea hivi sasa mtazamaji, katika mbuga ya kitaifa ya Mara kule, wanategemea haya maji ambayo yanaotoka katika msitu wa Mau ambao wanaingia mpaka Serengeti kisha kwenda katika ule mdomo wa ziwa Victoria. Kwa hiyo huu ndio umuhimu ambao tulionao, mojawapo muhimu wa msitu ule wa Mara wa Mau katika taifa letu la Kenya na hata nchi jirani. Lakini shughuli zinazoendelea pale ni shughuli ambazo zinazoathiri uwepo katika siku zijazo wa msitu wa Mau. Hapa studio mtazamaji, ni naye mmoja wa wageni wangu ambaye ni mbunge kutoka sehemu ya Kajiado ya Kaskazini. Karibu sana Mheshimiwa Joseph Manje katika studio zetu.
Asante sana.
Vile vile katika studio zetu upande wa pili kule katika jumba la jijini Nairobi pale kuna studios pia tuko naye seneta wa kaunti ya Narok ambaye ni Ledama Olekina. Asante sana Mheshimiwa seneta kwa kupata fursa kuwasiliana nasi. Karibu sana katika studio zetu.
Shukrani.
Asante sana mheshimiwa, nitaanza na wewe kuhusiana na hili swala. Umekuwa kwenye vyombo vya habari na umekuwa ukizungumza sana kuhusiana na wakazi ama raia walioko katika msitu wa Mau watolewe. Mwisho nitasema ni siku ya Jumamosi ama jana pale, kupitia vyombo vya habari ulitoa kauli kwamba unaipa serikali ya taifa siku 14 kuhakikisha kwamba wamewatoa wale watu ambao wanaoishi katika msitu wa Mau, la sivyo mtatoa hatua kama jamii ya Wamasai. Hebu tuelezee ilifikiaje mpaka ukaamua kutoa kauli kama hizi mheshimiwa?
Shukrani sana. Kauli hii ilitolewa na viongozi wote wale ambaye tuliambatana tukaenda kurudisha shukrani kwa serikali hii ambaye ukijaribu kukumbuka hii haikuwa serikali ambaye mimi nilikuwa nimeunga mkono. Lakini kwa sababu ile kazi ambayo wamejitolea kufanya kuweza kuhifadhi msitu wa Mau, mimi mwenyewe nimejitolea kabisa kuiunga hii serikali mkono, na ile jukumu ambalo tulijitolea siku hiyo ni kuhakikisha ya kwamba tumempa huyu waziri Keriako Ole Tobiko, tumempa nguvu zaidi ili aweze kufanya kazi yake, kwa sababu tulikokuwa tukijaribu kuangalia, ukimwangalia kama ule bwana county commissioner ambaye anaitwa Natembeya, yeye anafanya kazi yake kabisa. Rais pia na former Prime Minister Raila Amolo Odinga pia yeye, hao pia wamejitolea kabisa kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuhifadhi msitu huu wa Mau. Ule mtu ambaye tulikuwa tunaona ni kama alikuwa na sleki sleki kidogo ilikuwa ni Keriako Tobiko, lakini sasa nimefurahi pia kuona ya kwamba pia yeye ameanza kuongeza ile gia ili tuweze kutoa watu. Swala hili la Mau ni swala ambalo ni sisi wote wa Kenya tunahitaji hiyo msitu wa Mau. Kuna kama ule ndugu yangu ambaye alikuwa anaitwa Isaac Ruto.
Naam.
Unakumbuka Isaac Ruto alipokuwa mara zamani alipokuwa akiulizwa maji inatoka wapi, anasema maji haitoi kwa mti, inatoka kule juu. Lakini ukweli kabisa hii miti tunazihitaji, misitu hii yote tunazihitaji, kwa sababu na venye ulivyosema hii msitu wa Mau si haisaidii wa Kenya peke yake, inasaidia watu mpaka kule Misri. Na katika siku zetu 14 saa hizi tumeshajiandaa ili mpaka tuulize usaidizi kutoka kule Misri, kwa sababu hao watapata shida kubwa sana hii msitu isipochungwa, kwa sababu ule mto wa Nile utaelekea kuwa na maji kidogo.
Naam.
So lazima pia hao tuwazungumzie waweze kutusaidia ili tuweze kutoa watu wote wale ambao wamejaribu kunyakua hiyo msitu.
Naomba ushikilie papo hapo Mheshimiwa Ledama, wacha tuzungumze hapa na Mheshimiwa Joseph kutoka kaunti kutoka katika eneo bunge la Kajiado ya Kaskazini. Mheshimiwa, karibu sana. Kauli yako hivi sasa unasimamia wapi kuhusiana na hili swala la uhifadhi wa haya mazingira hususan katika ule msitu wa Mau?
Asante sana. Niseme kama Wakenya wengine wote, nikipenda ile msitu ihifadhiwe vile iko. Kwa sababu tunajua chemichemi nyingi zinatoka katika ile msitu. Uki affect county nyingi, kuna ile county ya Nakuru, Kericho, Narok na pia Kajiado na Bomet.
Narok, Bomet.
Kuna mto mmoja inaitwa Waso Nyiro ambayo inateremka mpaka kwetu Kajiado County.
Ndio.
Kwa hivyo pia inatu affect pande ya chini.
Aha.
Kuna settlement area ambayo inaitwa Nkurumani ambapo hiyo Waso Nyiro ina magari huko chini.
Ndio. Maeneo Magadi kule. Aha.
Hiyo ni kusema wakati hii msitu itaharibika, hii mito itaharibika, itasimama na watu wa area ile wataumia. Kwa hivyo kama Wakenya wengine wote, tukipenda ya kwamba tuhakikisha ya kwamba tumehifadhi huu msitu ili at least hiyo maisha iendelee.
Aha.
Na pia usisahau ya kwamba Mau forest is one of the original forest in the country.
Ndio.
The real one, ile ambayo iko na ile miti asili ya indigenous.
Asili. Indigenous. Ndio, ndio, ndio.
Na kuiondoa ni kama kusema hatutaki hiyo future generation. Hiyo as far as I'm concerned, hiyo ni ya muhimu sana watoke.
Aha.
Lakini pia niseme tujue pia kuna watu wameingia pale na wameingia kwa muda, hawakuingia jana. Ni vizuri hata tukitoa wananchi tujue, lazima tujue tuna msitu, tunahitaji watu pia, na pia kuna hiyo future. Pia ikija mambo ya ultimatum ni vizuri tuende polepole kwa sababu serikali ilisema itatoa watu. Ukipeana ultimatum ya wiki mbili ni kama unataka kusema hiyo kitu itachukua wiki mbili ama wiki moja imalizike. Kwa sababu serikali imeanza kazi. Ukienda kwa vita huwezi kuambia mtu apigane wiki mbili na amalize. Na asipomaliza hiyo wiki mbili then kutakuwa na kitu kingine.
Ndio.
Hii mambo ya ultimatum tuache, serikali imeingia, ngoja itoe watu kwa utaratibu mpaka iishe mwisho.
Mheshimiwa Joseph, ndio ni njia nzuri kutoa watu kwa utaratibu, kutumia utu, maanake ni serikali ambayo inayotegemea watu wale. Lakini hili swala la msitu Mau, hauoni kana kwamba ni swala ambalo limekuwepo miaka nenda miaka rudi, kiasi cha kwamba viongozi kutoka upande wa Narok kule wakiongozwa na kina Ole Kina wakisema kwamba ni sharti sasa watoke katika siku 14 ambazo wametoa?
Ndio nasema, unajua hii kitu wakijaribu kuisolve politically ndio inaleta shida.
Ndio.
Unajua hii ni shida ya msitu.
Aha.
Na shida ya msitu lazima itatuliwe katika ile shida ambayo iko. Lakini ukileta siasa kama vile ulisikia Mheshimiwa Murkomen wakianza kuleta shida pale, ni kutaka sasa ichukue political angle na ili isimame.
Ndio.
Ningeomba serikali yetu kama imeamua, kwa sababu lazima ilifanya research na ikaamua lazima tutoe watu, watoe watu to the last conclusion bila kusimamisha. Vita inakuwa namna hiyo. Hata ukiangalia vile Amerika inapigana, inapeleka vita up to conclusion, pahali itajua hakutakuwa na shida tena. Kwa hivyo isisimame until comfortable isikia kwamba wametatua hiyo tatizo.
Aha.
Wasisikize wanasiasa. Wanasiasa watajaribu kuamuka, watajaribu kusema, lakini goja waendelee na utaratibu wake.
Safi kabisa. Mheshimiwa Ledama, labda umesikia kauli ya Mheshimiwa Joseph hapa akisema kwamba siasa isiingizwe katika kuleta utatuzi ama kutatua tatizo hili la msitu wa Mau, kuhamisha wale ambao wanaoishi pale, wakati ambapo tayari jamii ya Masai kupitia pia wewe mwenyewe juzi pale mlisema kwamba hizi siku 14 ni kuhakikisha serikali wamewatoa hawa watu. Huoni hili ni swala la utatuzi kupitia misingi ya kisiasa?
Ya kwanza kabisa ningesema ndugu yangu, nakubaliana naye mheshimiwa kutoka Kajiado North ya kwamba serikali hii sasa imejitolea ili waweze kuwatoa watu wote katika ule msitu wa Mau. Jukumu letu kama wanasiasa ni lazima tuweze pia kuwasaidia ama kusaidia serikali ili iweze kuhakikisha kwamba watu wote wako nyuma yao. Unajua kwamba Kenya hii iko na senators 47. Mimi ni kuwa mmoja wao, mimi ndio sauti ya watu wa Narok. Na watu wa Narok wameteseka kwa muda mrefu sana kwa sababu ya watu wale ambao wameingia kwa hiyo nini? Kwa hiyo msitu. Wakati wa ile county government ya kwanza, pengine wakati huo seneta hakuwa na sauti nzito sana. Lakini kwa sasa Siasa ni lazima iambatane na development. Hauwezi kudivorce hizo zote mbili, kwa sababu huwezi watarajia wananchi wote wa Narok waweze kuzungumza. Lazima pia hawa wawe na sauti ile ambaye inawazungumzia, inawapatia ndio waweze kusaidika kule. So hiyo ni jambo la kwanza. Nakubaliana naye kwamba wiki mbili inaweza kuwa ni wakati mdogo, lakini nataka serikali ijue ya kwamba hii vitisho ambayo wanapata kutoka kwa wale jamaa wanaitwa kina Murkomen ama kutoka kwa wale wengine, nasikia Cherargei rafiki yangu kutoka Senate, hiyo ni vitisho ambayo haina mbele wala nyuma. Sisi kama watu ambayo wanaumia, wameumia kwa miaka mingi, ile elimu ama ile akili ambayo sasa tuko naye sisi kuonesha ile ya kwamba hii msitu ikiendelea kuharibiwa, there is no way tutaanza kufikiria vizazi vya kesho. Lazima sasa sisi tuweke ile gear number 5, number 6 ndio tuhakikisha kwamba watu wote wametolewa.
Vyema kabisa Mheshimiwa, wakati
So hii maneno, it's not about politics.
Aha.
It is not about politics.
Asante. Safi kabisa. Wakati
Hii ni kuhakikisha ya kwamba sisi pia tumewasaidia serikali mzima.
naomba tusikie kauli ya Mheshimiwa Cherargei ambaye ni seneta kutoka kaunti ya Nandi, ambaye alisimama na kusema kwamba kamwe wakazi ambao wako katika maeneo yale ya Mau ambao wanatarajiwa kufurushwa hawatotoka. Hebu tusikie kauli hiyo, alafu nije nisikie pia kauli kutoka kwa baadhi ya wanasiasa ambao tuko nao hapa studio kuhusiana na hatua ambayo imetolewa hiyo na Mheshimiwa Cherargei.
If people have a title deed and they are within cut line, the government has built police station. There are schools. Who are these people who are trying to chase our people away? We will not sit back and allow Mau evictions to be done. Wapende wasipende, sisi hatutoki Mau. Wale watu wetu wako Mau wataendelea kukaa huko kwa sababu they have title deeds.
Vyema kabisa. Mheshimiwa Ledama, kauli unaichukulia kwa uzito gani? Kidogo tu zungumzie, alafu kabla kwenda kwenye mapumziko tutarudi baadaye tuijadili pamoja na zile hati miliki ambazo zimetajwa.
Ya kwanza kabisa ningemwambia ndugu yangu Cherargei kwanza arudi Nandi. Unajua kule Nandi hawana shida. Huko wako na ile vitu zote ambao wako nazo huko. Wacha kama ana shida atoe hao, aende watafutie hawa jamaa ambaye tunavurisha kutoka msitu wa Mau, kutoka Narok, waende huko Nandi, waende wakae huko. Kwa sababu pengine huko ndio walitoka. Sisi tumeamua, na wakati huu mimi nimeeleza Wakenya wote ya kwamba Mzee Ntimama alikuwa na ndoto ya siku moja kuhakikisha kwamba watu wote wametoka Mau. Naye kijana ambaye anaitwa Ledama Olekina ambaye ni seneta wa kwanza wa kufuata kabisa hiyo nyayo ya yeye mzee, atahakikisha ya kwamba hawa watu wote wametoka msitu wa Mau.
Naomba utulie papo hapo.
Hiyo kitu yote yeye anasema hiyo ni baloni yeye ambaye haina msingi.
Asante, naomba utulie hapo hapo, tutaendeleza hii mada baada ya kutoka kwenye mapumziko. Lakini Mheshimiwa Joseph, umemsikia vizuri sana seneta wa kaunti ya Nandi akisema kwamba hawatotoka mle ndani.
Ngoja nimwambie Senator wa Nandi ya kwamba upande wa Mau Narok, tuseme Mau Narok this side, inakuwa under county government, trustee of Narok County Government, na hakuna wakati Narok County Government ili declare that area as settlement scheme, kwa sababu kama ili declare settlement scheme, hiyo ndio wakati sasa itaenda ipeane legal title deeds. Hizi ni group ranches ambazo zilikuwako, na group ranch wanakaa pamoja, hawana title, wanakaa. Kwa hivyo kusema kuna title halali hakuna, that is not an issue, kwa sababu it is not based on anything, haijapeana. So I think it's still gazetted area as a forest land.
Vyema kabisa. Vile vile tutarudi baadaye, tunakwenda kwenye mapumziko mtazamaji, lakini mheshimiwa, tukirudi nataka tuingie ndani zaidi. Mheshimiwa Ledama, kama unanisikia, tuingie ndani zaidi na hili swala la hatimiliki ama title deeds, ambazo pia tutakuwa tunasikia kauli kutoka kwa kamishna wa kaunti ya Narok, Bwana George Natembeya, ambaye pia alitoa kauli yake kuhusiana na masuala haya ya title deeds, na tutaangalia je, wale walio na title deeds, je, ni haki kuwatoa ama watafutiwe sehemu mbadala, wapatiwe maskani, watulie na waendelee na shughuli zao.
Nakusikia kabisa.
Mtazamaji.